Naomba nataka kule kule. Kuna vyakula kule.
Anapitia wapi?
Nataka nione.
Bana, njoo tumuone Shilole jinsi ambavyo
Ndio vizuri, sogea kwenye mwanga.
Shilole ungetokea kule mbele bwana.
Kule.
Shilole sogea mbele.
Nisogea hapa.
Kwenye mwanga kule.
Kwenye mwanga bado vizuri.
Nenda Shilole kama
Shilole leo anakuja kuwaungisha wa mama ntilie wenzie.
Bana, inabidi tuweke mazingira mazuri. Unaona Shilole mama ntilie anavyohangaika eh? Na wewe anzia lakini huko sio?
Nakumbuka.
Ilikuwa wapi? Hebu tukumbushe ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa Igunga.
Igunga.
Na ilikuwa kama hivi. Shoga yangu, pakua wali, samaki au nyama unayo, maharage, mchuzi fulani, pilipili lazima uniwekee.
Okay. Hapa kweli na nini?
Wali, samaki, maharage, dagaa, matembele. Vyote vilivyopoweka.
Shilole, kuna baadhi ya mastaa labda wanaogopa kuja kula sehemu kama hizi, lakini wewe ni moja kati ya mastaa ambao umejitoa, umeonyesha kwamba huku ndiko maisha ambako tulitokea na
Okay.
Na umekuja kula sehemu kama hii.
Shilole, hapa kuna vyakula vyetu vile vya Igunga vile, kwa maana kwamba kisamvu na nini. Unatamani labda kula kisamvu hapa?
Ni chakula kilichopo mimi nitakula. Chochote nitakula. Jamani, maiki zitanitoa macho. Nitashindwa kuona dada yenu. Na hii miwani nilovaa ya kisasa zaidi ni kubwa kuliko macho yangu. Mama, leta wali tule mama. Jamani, by the way mimi sichaguagi kitu. Napenda, na ndio maana nikasema nataka nile kwa mama lishe na nina njaa kweli. Mama, pilipili iko wapi?
Shilole,
kwenye ndoo au hapa?
Hapa hapa.
Ina maana Shilole waandishi wanakuangalia tuna sisi.
Bismillah jamani.
Ananunua kwa 10,000 hiki chakula.
Chakula hiki nakinunua kwa mama anasema uza.
Cha moto. Fanya kidogo.
Jiko likoje? Chakula unakionaje Shilole?
Wallahi kitamu shoga yangu, nimetoka kunigwa. Na nilikuwa na njaa. Sasa nisikilize shoga yangu. Nipatie kama kuna soda yoyote ama maji. Alafu utawasikiliza hawa watu wote hapa kwa bili yangu.
Kwa 10,000 hiyo hiyo.
Hela pesa makaratasi.
Unajifunza nini kutoka kwenye chakula hichi cha wamama wa Karume?
Kwanza umeona mazingira? Mazingira haya ndio wanaishi binadamu wenzetu. Mama lishe mwenzangu pia yuko pale, unamwona yule? Anapambana anapika chakula ili apate pesa asomeshe watoto wake na kukidhi mahitaji mengine yoyote ya familia. Kwa hivyo yuko wapi?
Aje aje.
Shishi, endelea hiyo
Kwa hivyo nimetaka tu kuonyesha love ya kwamba mimi sio kwamba labda ni mtu wa thamani sana. Wa thamani ni Mungu peke yake. Ndio maana nimeona kuja kula chakula kwa mama lishe cha moto unakiona? Hii lengo ni kumsupport tu yeye ili asione kwamba leo kwa mara ya kwanza Shilole kaja kula katika banda langu la chakula. Pia itamsaidia yeye kumtoa uoga. Kwa hiyo jamani, tu tunawasaidia sana. Mimi natamani kuambia masta wenzangu, wao wanatembea tembea mitaa kama hii, kuna vitu vya kujifunza.
Mimi nadhani tumwache Shilole yale kwa sababu tumuongelesha temtem pia anakula inakuwa kama essence.
Kuna kunigwa.